Bwana, nilikuwa nasubiri sana ili andiko la Bwana Haji Manara baada ya Ally Kamwe baada ya Simba kupoteza mechi ya leo kwa kudraw kutoka sare na KMC. Yes, watu wengi walikuwa wanasubiri kusikia huyu bwana ataongea nini. Wakati mechi imemalizika siku ya jana, Ahmed Ally aliibuka na kusema tunasuasua, hakuna haja ya kuficha, na akaweka hali halisi kwenye timu kuwa timu hivi sasa inafanya vibaya zaidi kwenye upande wa matokeo imekuwa hairidhishi na vitu kama hivyo. Haikupi uhakika wa kile ambacho unakuwa unakitegemea kutoka kwa Simba Sport Clubs. Ally Kamwe naamini Haji Manara ameweza kumvaa Bwana Ahmed Ally kupitia ukurasa wake ameandika, shida kubwa ni kuzikimbilia maiki mara tu baada ya mechi kuisha. Ni huyu huyu siku tatu tu nyuma aliwasifu wachezaji hadi tukapigwa na butwa. Akawataka mashabiki wa Makolo waombe radhi wachezaji wao. Leo huyu huyu anawaponda wachezaji hao hao aliwasifu juzi tu. Hajui football na misingi yake, hajui mpira kwamba haupo hivyo, hajui kuwa hii ni ligi, hajui hata nini aongee wakati gani. Yupo tu emotion, na ndio maana huwa siwaelewi why wanakimbilia mic za waandishi mara baada ya mchezo kumalizika. Ni lazima wajipe muda na waachie watu wa technical kuongea mechi ikiisha. Subiri kesho yake huku wakiwa soba bila kujali matokeo ndio waongee. Kuongea na waandishi huku ukiwa na furaha au hasira, matokeo yake ndio hayo sasa. Leo unawaponda wakati juzi tu uliwapamba. Hivi unaweza kuwalaumu wachezaji hadharani wakati wewe sio kocha? Watakuheshimu vipi? Na siku wakishinda utapata wapi nguvu ya kuwasifu? Na shida kubwa ni hizo mikrofoni wanazoziwahi. Acheni mchezo kisha ongee walimu na wachezaji tu. Siku maafisa wetu wa Yanga ambao sio watu wa technique wakiwaponda hadharani wachezaji wetu, walai na kuja na viboko kuwatandika. Ni jambo la hovyo mno kwa msemaji wa timu kushutumu wachezaji wako public no matter what. Kwangu ni very unprofessional na ni ushamba. Alivyopoyo sasa eti anawaponda KMC kisa Yanga tumewafunga 5. Timu yake ya madunduka tuliwakunguta ngapi kwani? Huyo ni Haji Manara kupitia ukurasa wake ameweza kuandika hayo. Lakini comment ni nini? Comment ni nyingi sana. Huyu anasema mimi nafurahi sana nikiona Makolo anapitia hali kama hii, bado mpaka waseme misomisondo. Aliwapigaje hapo? Anasema yani hili jamaa toka liondoke Azam huku limekuwa kama zuzu. Anasema eti mpinzani wetu hamfunga 5, sasa linajizima data kwamba na lenyewe halikula 5. Kutaka sifa za media ni ujinga tu. Huyu anasema na anapenda huyu anasema na anapenda Mike huyu jamaa anaongea issue za kiufundi wakati yeye ni msemaji tu. Kawa kiongozi kabisa. Sema kama unaamini Ahmed Ally hana akili gonga like hapa. Do noma sana. Hizo ni comment kutoka kwa wadau. Anasema hii Premier League, La Liga, League E, Bundesliga huko wasemaji huwa wanahojiwa saa ngapi? Anasema saa hapo jamaa akakosea nini? Kaongea ukweli, hiyo tunaita sweet pens. Ulitaka asemaje? We naye much no sana sometimes. Anasema kocha Ahmed akizungumza na wanahabari, anasema kwa hiyo amekosea kusema ukweli, acha kujifanya unajua kila kitu, afanye kile anachoona kinafaa kwa wakati huo. Hata wewe ulishasema mambo mengi sana kipindi ambacho ulikuwa msemaji na leo unayakana, ila kumbukumbu zinakumbua. Kwa hiyo hiyo ni hali ya kawaida, hasa kwa hichi kipindi ambacho washabiki wanahitaji kuambiwa ukweli wa mambo. Simba inahitaji marekebisho makubwa sana. Wewe unasema wewe unaijua football na misingi yake, saizi uko kwenye football ya wapi? Manara acha ngebe, huyu Ahmed kakuacha mbali sana kwenye swala la usemaji, anajitambua na mwenye mvuto, na ile staili yako ya usemaji watu walishaichoka saizi, haina jipya, ndio maana hakuna anayekulilia kwenye soka. Watu tumeshakuchoka, waachie vijana bila wivu, roho isikuume sana. Huyu anasema bro, hata wewe umekosea kwa ukubwa wako, so wa kumkosoa Ahmed Ally, focus on other issue. Anasema we naye timu umekuwa msemaji wa kila kitu. Anasema mashabiki wa Makolo wanachangia kutokucheza vizuri kwa wachezaji, wamezidi kuwapa lawama, mara mchezaji huyu ametuhujumu, mara huyu aondoke, hawajui hata mtu wa kumwangushia lawama, ndio maana wachezaji wanacheza kwa hofu. Anasema hapa Manara unakosea, attack team.
Tania unavyoweza, ila huyu jamaa mwachie. Jamaa amepiga kazi sana, ni vile tu timu inamwangusha. Ukiona hao anasema hivyo, maji yapo shingoni. Jiheshimu, kazi yake ndio riziki yake, ipo hapo. We deal na Simba sio Ahmed. Huyu anasema hatimaye leo kasema tulisema mpaka waseme. Anasema huoni unamharibia mwenzako kazi yake, hata kama una wivu na utani, sio hii sasa ni chuki. Anasema ila Ali alitaka wasipozane ikiwa wote walipigwa tano. Anasema unataka kujifanya wewe ndio mwalimu wao, kwamba unajua kila kitu, acha utoto wa kuonesha kazi inavyofanyika. Anasema walimuomba Ayubu msamaha lakini wapi, Nyanda limerudi kwenye ubora wake tena. Anasema kuna mtu anapenda Mike okay, sawa. Anasema yani hata umkandie vipi, huyu ndio msemaji wetu na tutaenda naye. Unataka kumchonganisha na wachezaji, wakikosea tutawasema, wakipatia tutawasifia. Tunajua unataka kumtoa kwenye leli ili aonekane wa hovyo. Huo ni wivu. Anasema tumewafunga hata nyie madunduka tano, mbona mnajitoa fahamu? Anasema bado hawajasema mpaka mseme mtani. Anasema kwani wewe hujawaponda Yanga Sports hivi unawapamba chumia tumboni, kaa kimya. Anasema huwezi kuwa na Matola kwenye benchi la ufundi mgeni akachukua chochote pale. Si ubingwa wala kombe la mbuzi. Fuatilieni tokeo nyuma. Matola kocha msaidizi, kocha mkuu mzungu hamtoboi hata mkisajili kina Messi. Anasema huwa simuelewi kabisa huyu afisa habari wa Makolo. Yaani ukiangalia in deep hili nalo ni jipu, ila hawajalistukia tu. Kiukweli hana uelewa mpana kuhusu football, ila kwa kuwa yupo Mbumbumu FC wenyewe wanajionea sawa tu. Watu wanatema povu sana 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 sana. Huyu anasema ndo hivyo inavyotakiwa, akifanya vizuri wapongezwe, akifanya vibaya wapondwe. Na anasema kabisa KMC walifungwa vibaya na mpinzani wake. Okay, sawa. Huyu anasema huyu ana degedege. Anasema timu haiwezi kuwa bora always. Anasema naona kicheko cha hovyo akipo. Anasema mgeuze shemeji kidogo aje pata maumivu ya shingo bro. Mampira kwanza halamu. Anasema wewe ulijua unaogopa wakati upo pale mwenzio kasema ukweli. Hizo ni comment kutoka kwa wadau. Wewe pia una nafasi ya kushusha comment yako ili kusudi tuweze kwenda sawa. Weka comment yako hapo, utoe maoni yako kuhusiana na mechi ama kile kitu ambacho Ahmed Ally ameweza kukizungumzia kutokana na kushuka kwa kiwango kwa wachezaji, lakini kile ambacho Manara ameweza kuzungumzia kuwa Ahmed Ally anafanya makosa kuwalaumu wachezaji kutokana na performance kuwa mbaya kwenye michezo ya hivi karibuni, haswa mchezo wa siku ya jana dhidi ya KMC pale Azam Complex Chamazi. Bwana, weka comment yako hapo twende sawa mtu wangu. Hii ni Masheshe TV, the brand of East Africa.